Atasema sikuwajua kamwe, mulifanya hayo yote kwa mapenzi yenu. Viongozi wa madhehebu wamepoteza watu wengi, wakiita watu ili wafunguliwe na maisha yao yawe mema. Cha kushangaza na ndugu zetu wameifuata sauti hiyo, wakidhani kwamba huko kuna Mungu. Wameondoka kanisani, siku inakuja ya kutisha, ya kutisha. Siku hiyo kila mtu atatoa ripoti yake mbele za Mungu. Tulitabiri kwa jina lako, tuliponyesha kwa jina lako, lakini Yesu atawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua. Mulifanya yote kwa faida yenu, ondokeni kwangu, sikuwajua. Watu watalia na kusaga meno siku hiyo, watu wengi watasema kwamba nilikuwa mwimbaji, nilitenda miujiza, nilikuwa hapana, tulitabiri kwa jina lako, lakini Yesu atasema sikuwajua kamwe, mulifanya hayo yote kwa mapenzi yenu, kwa mapenzi yenu.
Asante sana kwaya kwa wimbo wenu ule mzuri. Tutawaomba sote tusimame na tuweze kuimba wimbo ule wetu mkuu, wimbo mkuu ambao ni wa mikutano hii mikuu ya Injili. Kama kwa bahati mbaya umekuwa bado hujafahamu vizuri, jaribu kutingiza mdomo, inakuwa na maana yake. Fundi mitambo anapotuwekea wimbo ule, tunaposaidia kusaidiwa pamoja na waimbaji hawa, tunauimba wimbo wetu ule mkuu ambao ni wimbo wa mikutano haya. Uimbe pamoja nasi, utabarikiwa kupitia wimbo huu. Karibu.
Tunakushukuru katika jioni ya leo umekubali tuweze kuja katika hekalu hili. Kusudi ni kwamba uweze kutuzungumzia, jina lako lipewe sifa. Tunakusihi kwa rehema zako, namna vile tumesimama kwa miguu yetu, endelea kutakasa siku baada ya siku. Unapokuja mawinguni, sote tuweze kumlaki hewani na kuishi pamoja nawe milele na milele. Mapenzi yako tena andamane pamoja nasi katika jioni ya leo, maana tunaomba katika jina lisiloshindwa la mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunawakaribisha tena nyote katika jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba katika mkutano wa leo tuna wageni wengi ambao wametutembelea, hata kama yule wa maswali amewakaribisha. Ngoja tena mara nyingine niwakaribishe. Wewe ni mgeni umekuja jioni ya leo tena, punga mkono juu ukaribishwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu dada, karibu kaka, karibu, karibu. Nyote mkaribishwe, mnakaribishwa katika jina la Yesu. Na kule mjini wale ambao wanaendelea kufuata sauti zetu, nanyi tunawatakia amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuandamana pamoja nanyi. Na pale katika nchi mbalimbali ambapo mnaendelea kufuata vipindi vyetu katika nchi mbalimbali kama vile Kenya, Uganda, Burundi, tumepata hata katika baadhi ya nchi za Ulaya mnatufuata kote muliko live, tunawasema mubarikiwe milele zote. Unajua jioni ya leo nina furaha ya ajabu kwa vile masomo yanaendelea kusonga mbele na majibu yanatolewa kufuatana na maswali ambazo ziliulizwa. Nashukuru yule ambaye amejibu maswali kabisa. Mungu amempa hekima ya kujibu na Mungu aendelee kubariki. Na kitu kingine ambacho huenda nitakitoa kama onyo, sijui ni onyo kama ni nini sijui, nipo Wagalatia sura ya 4 aya yake ya 16. Galatia 4:16. Unajua mara tunapofundisha natamani kwanza niweke kitu fulani pale, alafu twende katika somo la leo.
4:16 kitabu cha Wagalatia.
Inasemaje?
4:16 Wagalatia, maandiko matakatifu inakuja ikisema ya kwamba,
Ehe. Ndio.
inasema hivi 16 inakuja ikizungumza ya kwamba,
Ehe.
je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Je, weka nukta. Je, nimekuwa adui zenu kwa sababu nawaambia ile kweli? Ngoja niulize katika mkutano, nani atasema nimekuwa adui wenu kwa sababu nasema ile kweli? Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alipokuwa akihubiri alikutana na changamoto kama zile. Unajua, ukisoma kitabu kile cha Isaya inasema piga kelele usiache, 58:1, paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kazi yetu tumekuja hapa kuhubiri kwa kelele. Soma hiyo inasemaje?
Inasema 58 aya ya kwanza kitabu cha Isaya, piga kelele usiache,
Ndio, piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao
wahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya mhubiri siyo kutukana watu, bali ni kuhubiri kosa za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba wakisikiliza wale kondoo wa Kristo waweze kuja na waweze kumfuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko hapa, hatuko hapa kwa ajili ya uadui, bali tuko hapa kwa ajili ya kuhubiri ukweli, maana Biblia imesema tupaze sauti kama tarumbeta, tuhubiri Injili na tuhubiri watu na kosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Amen.
Na dhambi ni nini? Ni uasi wa sheria. Ndio maana tumesimama hapa kwa ajili ya kukemea, na tunachokisoma ni Biblia na Biblia pekee. Na ndio maana tumeweka meza maswali, tukasema ukawa na swali ukasema mhubiri alipozungumzia jambo hili mimi sikuelewa, nataka andiko. Tumeweka meza hiyo kabisa wazi, na uko huru kuuliza swali, na tumekula kiapo kwamba maswali yote yatapata majibu katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linasema badiliko lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Tukazungumzia alama ya mnyama.
Jana tukakuja kugundua kwamba kumbe kuna taratibu za ibada ambazo ziliingizwa katika Ukristo na zikavalishwa sura ya Ukristo, bahati mbaya bila andiko ya maandiko matakatifu. Na tukakuja kugundua kwamba swali la kupumzika Dimash kama siku ya Mungu, watu wataenda kuangamia, japokuwa Biblia iko wazi kwenye swali la ibada. Kesho kuna somo, lakini baada ya kesho tutazungumzia somo hizi, na hapa tutazungumzia utalitambuaje kanisa la kweli. Sitaki niende katika revision, maana pale tutagusia kidogo, ndipo tutakwenda hapa, na nitasihi kwamba hizi picha ziweze kuwekwa pale ili kwamba siku hii ikifika, hiyo siku ya pre-kesho, tuweze kuzisoma zikiwa pale karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sitaingia katika revision, ila naweka mtihani mpaka siku tutamaliza mikutano.
Amen.
Sikiliza mtihani ndio huu, na kwa yote yule ambaye anatusikiliza hapa na kule nje na kwenye nchi mbalimbali kwenye mtandao, atakayepata andiko moja katika Biblia, andiko ngapi?
Moja.
Moja peke yake, tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, iseme Dimash ni siku ya Mungu, siku ya kupumzika. Alete andiko hili, tutampa pesa, tutampa vyombo na atabarikiwa na kufanikiwa. Najua Wasabato ni matajiri sana, hata kama pale nje hakujawekwa gari, lakini matajiri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukipata tu andiko moja katika Biblia, nendeni mkaulize wale viongozi wa dini, makasisi na mapadri wote, mwaulize andiko litolewe kwamba Dimash ni siku ya Mungu, siku ya ibada, siku ya kupumzika. Iseme hivyo tangu Mwanzo mpaka Ufunuo. Leta andiko hapa. Ruhusa imetolewa wapi katika maandiko kwamba Dimash imekuwa siku ya Sabato ama siku ya kupumzika au siku ya Mungu? Andiko likipatikana, tutakutolea mitambo, kompyuta, pesa na utafanikiwa milele zote. Nani hapa tena hapendi pesa? Unaona, si mnapenda pesa? Mpaka tutamaliza ile andiko tunaisubiri. Lakini ngoja twende kwenye somo la leo, na kabla hatujakwenda kwenye somo la leo tuwe na ombi tena. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umekubali muda huu tuweze kuingia katika somo la jioni ambalo pia limeleta utata. Tunakusihi Roho wako Mtakatifu aendelee kutuzungumzia na tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Unapokuja tukuone uso kwa uso na kwenda nawe katika ufalme wa mbinguni. Baba Mtakatifu, bariki huyu msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza kwa hapa na hapo nje na kwa mbali. Sote tubarikiwe pamoja kupitia jina tukufu la mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Mada inasema shetani kwenye jukwaa. Shetani kwenye nini?
Kwenye jukwaa.
Hii ndio jukwaa. Wengine wanaita altar, wengine wanaita madhabahu, na wengine wanahitaji
Mimbari.
mimbari. Sasa mada inasema shetani kwenye nini?
Kwenye jukwaa.
Kwenye jukwaa. Kumbe shetani ameingia kwenye mimbari, kwenye jukwaa. Wakati wa zamani, zamani za kale, ninaposema zamani ni zamani zangu, maana hao baba zangu pia wana zamani zao, lakini mimi kwa muda ambao na mimi najua zamani za kwangu, sisi ambao tulipata bahati ya kuishi vijijini, mara mtu alipokuwa anapata shida, kwa wale ambao hawajaamini, walikuwa wakienda mbali na mji. Kwa nini mbali na mji? Maana mbali na mji kulikuweko na hijumba kidogo kidogo ambako Tulifunga safari, tukaingia Kigali, tukapanda gari, tukaenda mpaka Tanzania. Mimi nilienda, nilikuwa na kituo pale mikoa ya Dodoma, ila rafiki yangu yeye alipita akaenda mji wa Dodoma. Unajua tulipokuwa kule, yeye aliona shetani hadharani. Sikiliza mambo yalikuwaje. Alikuwa akitoa fundisho la Danieli sura ya pili kwenye ile sanamu. Alipofika kwenye shapiti la kuonyesha kwamba wachawi waliitwa ili waje waweze kutoa tafsiri ya ndoto, lakini walishindwa. Na akasema kama kuna wachawi katika kundi hili washindwe katika jina la Yesu. Kumbe katika kundi kulikuwa mchawi naye amekuja. Unajua kule Tanzania watu ambao wanaishi katika miji wanapenda sana wahubiri. Mara mhubiri anapofika nyumbani wamekuwa na taratibu za kusema kwa kuwa wewe ni mhubiri, sitaki uondoke nyumbani bila kunywa maji. Wanajua andiko la Biblia la kusema kwamba atakayewanywesha kikombe watumwa wangu mimi Yesu, huyu atapata nafasi kuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni taratibu zao. Kama wewe ni mwinjilisti umefika nyumbani kwenda kuhubiri, kama huwezi kuondoka kabla hujanywa maji nyumbani mwake. Na huyu mhubiri alialikwa nyumbani mwake. Walipoalika huyu mhubiri, alipofika nyumbani, huyu mama alikuwa ni mama, kumbe mlozi mkubwa, mchawi mkubwa. Huyu mama alikuja na maziwa, akaja na mkate ili aletee mhubiri, ili mhubiri afanyeje? Anywe, ajipe pole, maana ni taratibu zao kupokea wahubiri. Lakini alipokuja na vitu hivi, kabla hajavipokeza mhubiri, unajua wahubiri wao taratibu wanaomba. Alipokuwa anaomba, unajua sisi tunaomba hata unapofungua macho, mara unatuletea kitu, unaanza kuomba, Bwana Yesu asante, nibariki na chakula hiki kinakuja mbele zangu. Kabla chakula hakijafika, mama alitetemeka na kile chakula, mama akatetemeka, na vilipojipiga chini, yale maziwa yakawa damu chini, mkati ikawa nyoka. Sio hadithi, aliviishi. Mimi nilikuwa naye, aliviishi. Sikiliza, mchungaji alipokutana kwamba amekutana na mtu ambaye ni mchawi, akaondoka bila kusema ubaki vizuri. Lakini kwenye mlango akakuta mlango umefungwa na shoka mkubwa. Huyu mwinjilisti akasema, mbona shoka imefunga upande, nifanyeje? Akapiga magoti, mlango ukajifungua. Pasta akakimbia, akakimbia, akarudi kwenye nini? Kwenye makao yake. Katika mahubiri ya jioni, alipopanda kwenye jukwaa, kumbe mambo yalimgusa huyo mama. Kwa nini wamenigundua kwamba mimi ni mlozi, mimi ni mchawi mkubwa? Inawezekana kwa sababu huyu amegundua huyu ni mtu wa Mungu. Hasa huyu mwinjilisti katika maombi ya jioni, katika mahubiri ya jioni, alipopiga mwiko, yule mama tena kasimama. Mwinjilisti akasema, sasa huyu tena kuja mbele kwa nini? Lakini kwa sababu anajua ana roho wa Mungu, akampokea. Na alipompokea ndipo akajadiliana naye. Huyu mama akaomba msamaha, akasema unisamehe, maana mimi huu ni uchawi nilikuwa nao tangu miaka mingi, lakini nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaokolewa. Kwa hiyo wachawi wapo, na wachawi leo wamepanda wapi? Jukwani. Sikiliza vizuri. Sasa hawa wachawi ambao wamepanda jukwani, kuna andiko moja katika Biblia moja ambalo wamelichunguza sana na wanalitekeleza jukwani, na kwa ajili ya andiko hili wanawadanganya wengi. Kitabu kile cha Marko 16:18.
Usishangae tutakapofika kwenye masomo ya kuzungumzia ubatizo. Unaweza kuwa umebatizwa vizuri, kumbe umebatizwa na shetani kwenye nini?
Kwenye asiyeamini atahukumiwa.
Kwenye jukwaa. Twende, shuka saa yake pale chini
Na ishara hizi zitafuatana na hao waniaminio,
hapo sasa. Na ishara hizi zitafuatana na wale wanaoamini.
kwa jina langu
Yesu anasema kwa jina langu
watatoa pepo,
wale shetani anapopanda kwenye jukwaa pia naye anatoa pepo katika jina la Yesu.
watasema kwa lugha mpya,
Jambo la pili, wanasema kwa lugha mpya, na mitindo yao ya kusema kwa lugha mpya tunaenda kuyachunguza jioni ya leo. Twende.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Twende.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa
Wataweka mikono yao juu ya nini?
nao watapata afya.
Sikiliza sasa. Ndiyo maana leo Wakristo wengi wanapokumbwa na shida wanaendea wachungaji, wengine wanaendea wabishop, wengine wanaendea watumishi. Anadhani kwamba amekutana na mtu wa Mungu, kumbe amekutana na shetani waziwazi. Na kwa sababu amejenga imani yake kwenye miujiza, mara watakapofanya miujiza kwa ajili yake, mara moja ataamini. Sikiliza vizuri, utawatambuaje? Naenda kutoa dalili tatu, maana muda hautaniruhusu nitoe dalili ya nne. Leo naenda kutoa dalili ngapi?
Tatu.
Tatu. Hao manabii wanajiita mabishop, kumbe ni mawakala wa shetani. Utawatambuaje? Utawatambuaje haswa? Biblia tulisema hivi, kila swali la binadamu ambalo linahusiana na wokovu wa binadamu limepata majibu katika neno na neno la Mungu pekee, yaani Biblia. Hebu nipatie kile kitabu cha Torati, tutawatambuaje? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 13 aya ya kwanza, tushuke pale taratibu.
Inasema hivi:
Hebu tuangalie dalili ya kwanza, utamtambuaje huyu nabii ambaye ataonekana kuwa ni nabii wa Mungu au mtumishi wa Mungu? Utamtambuaje?
kukizuka katikati yako nabii
Kukizuka katikati yako nabii,
au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au ile ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
ehe, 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 twende,
Wewe usisikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu wajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu.
ehe, ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linasema kukizuka nabii au mwotaji wa ndoto au mubashiri aje akutolee unabii na huu unabii ukatimika. Inaleta maana kwamba unaweza kukutana na mtu anakuambia mambo ya kweli, anakuambia vitu juu yako na vile vitu vinatimilika, halafu nyuma yake aje kuambie ufuate miungu mingine. Kwa nini Biblia inasema miungu mingine? Inaleta maana kwamba kumbe anaweza kutoa nabii, anaweza kutoa unabii, anaweza kutoa pepo, anaweza kufukuza magonjwa, lakini haijawa dalili tosha kwamba huyu ni nabii wa Mungu. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hajawa nabii wa Mungu? Kumbuka vizuri, Mungu alipomtuma Musa kwa Farao, Musa alifanya muujiza wa Mungu, akaweka fimbo chini, fimbo ikawa nini?
Nyoka.
Ikawa joka. Lakini na wale manabii ama wale wafumu wa Farao nao walipoweka fimbo chini, na ikawa nini?
Nyoka.
Kwa hiyo miujiza haijawa dalili ya kumtambua nabii wa nini?
Kwa kweli.
Nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa watu wa Mungu wanafanya miujiza na watu wa shetani wanafanya nini?
Miujiza.
Miujiza. Jambo la kwanza, sikiliza. Maombolezo 2:9.
Kitabu cha Maombolezo 2:9, Maombolezo inasema hivi, inasema malango yake yamezama katika nchi, ameharibu makomeo yake na kuyavunja.
2:9. Aha. Inasemaje? Ndiyo.
Mfalme wake
Kwa Bwana. Unasikiliza? Kumbe kuna baadhi ya manabii ambao wanapata maono ni kweli, lakini yale maono hayatoki kwa Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakaa katika nyumba ya watu ambao hawatii sheria za Mungu. Sikiliza, ndiyo maana kitabu cha Mathayo, ndiyo maana Yesu akatoa unabii dhidi ya baadhi ya manabii ambao watasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Nashukuru sana wimbo wa La Voix des Anges, mumeimba vizuri huu wimbo. Mlipouimba ulijenga kabisa, maana mlipoimba na nilikusudia kwamba muda usingekuwa mchache, mungerudi hapa tena mnawimba, maana umeigusa mada vizuri kabisa. Sikiliza Mathayo 24 aya ya 21.
Na nne 24 inasema hivi.
Soma saba kwanza, 7:21.
Haya,
Mathayo 7:21. Soma hii inasemaje?
inasema hivi 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Ehe. Biblia inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe.
Wengi wataniambia siku ile,
Biblia inasema wengi wataniambia mimi Yesu siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
je, hatukufanya unabii kwa jina lako
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kutoa pepo? Yaani hao manabii wanafanya miujiza, wanatoa pepo kwa jina la Yesu na pepo wanakimbia. Ehe.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Sisi kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi mkamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Sikuwajua. Ehe. Ndiyo. Sikiliza, kumbe wanaweza kufanya miujiza hapa jukwani, wakatoa pepo, wakabashiri vitu ambavyo vitakufikia mbeleni na vikafika, lakini Kristo atasema siwajui. Kwa nini? Kwa sababu tu wanakaa katika nyumba iliyo wazi na wanakataa amri za Mungu. Sikiliza kitu kingine. Yesu alikuwa ametoa ujumbe kwa ajili ya hawa watu 24 24 Mathayo. Hiyo sasa inasemaje?
Inasema 24 24 kwa wale wanaoandika kitabu, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo
Sasa Makristo wa uongo wametabiriwa kwa wakati wa Yesu kwamba nyakati za Kristo za mwisho kutatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo watatokea.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
Sasa hao manabii wa uongo baada ya kuwa wametokea, watatoa ishara kuu, watafanya na maajabu.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ehe. Sasa na wale wateule wa Mungu ambao wamemjua Yesu karibu kuporomoka. Ndio maana usishangae mtu amekuwa hata msabato anaenda kupatikana kule kwenye miujiza, kwa sababu ni unabii. Sasa ni ole kwake yeye anayetimiza nini?
Una
Unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitafuta kumjua nabii wa kweli, usimtafutie kwenye vyumba vya kutoa unabii, kwenye vyumba vya kubashiri, kwenye vyumba vya kufukuza pepo. Hapana. Sikiliza dalili ya pili, na kuambia pale ambapo utakwenda sasa. Kule Isaya 28:19 kwanza. Isaya 8:19
Maandiko matakatifu inasema hivi,
inasemaje mpaka 20?
Isaya 8:19 aya na 20 inasema hivi: na wakati watakapokuambia,
19 na utasoma na 20. Inasemaje? Ehe. Na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta habari kwa watu wenye pepo.
na kwa wachawi,
Kwa nini Biblia inasema ni watu wenye pepo? Unajua Biblia inaposema pepo ni baadhi ya malaika ambao walishushwa kutoka mbinguni. Utakumbuka vizuri, Biblia inasema shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni alishuka na moja ya tatu. Hizo ni pepo ambazo zinafanya kazi pamoja na shetani. Sasa Biblia inajua kwamba kumbe kuna baadhi ya watu ambao wana pepo. Sasa watakapokuambia tafuta kwa habari za watu wenye pepo na wakina nani na wachawi.
wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
Sasa wale wachawi Wanalia kama nini?
Kama ndege,
Hivi nikwambia hapa ulie sawa ndege unaweza kushindwa, lakini wanao wanajua mitindo ambao wanaitumia kwa ajili ya kulia kama nini?
kama ndege.
Kama ndege. Jambo la pili, Biblia inasema wananong'ona. Mnajua maana kunong'ona? Yesu bash. Pata pata pata, chiki chiki chiki. Hii ndio kunong'ona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatumia lugha zisizoeleweka na huku wakidai kuwa ni lugha za malaika, japokuwa na lugha za malaika zinaeleweka na binadamu. Kumbuka vizuri, Bikira Maria alipotokea ama malaika Gabrieli alipomtokea Bikira Maria alisema, wewe ni nani? Alisemaje?
Salamu
Salamu Maria, wewe ni mbarikiwa kuliko wanawake wote, umepata neema kuliko wanawake wote. Mwaka huu unasikia lugha inayoeleweka. Lakini sikiliza, Isaya anasema watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo, watu wanaolia kama ndege na kunong'ona. Sikiliza, anamalizia anasemaje?
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Haiwapasi kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Hao watu wanaamini kwamba watu ambao waliokufa wanaweza kutokea. Kwa hiyo kwa imani yao wanaamini kwamba mtu hafi. Tulisoma hapo mbeleni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alipompa maelekezo akasema, ukila katika matunda haya hakika utafanyaje?
Utakufa,
Utakufa. Shetani akasema hakika hutafanyaje? Hautakufa. Hawa watu ambao wamepanda jukwani wote wanaamini kwamba mtu hafi, kunaweza kutokea kitu ambacho kitaenda kuishi baada ya mtu kufa. Sikiliza, watakapokuambia tafuta habari kwa watu hawa usiende. Lakini Biblia inasema ingelikuwa wanatimiza jambo hili, basi hapo unaweza kuwatembelea. Sikiliza jambo gani? Aya ya 20.
Na waende kwa sheria
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, hapana asubuhi.
bila shaka kwao Hakuna asubuhi kwao. Bahati mbaya, shetani anapopanda kwenye jukwaa anasema sheria zote zimegogolewa msalabani, anasema hazipo tena. Sikiliza hapa, watakapokuambia tafuta habari kwa watu ambao wanalia na kunong'ona kama ndege. Isaya, Mungu alikuwa amemwonyesha kwamba siku za mwisho kutakuweko na kundi za watu ambao wataanza kunong'ona nong'ona na kulia kama ndege. Sikiliza andiko hili la Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya ya 13 inasema, aya ya 3 inasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya 3 mpaka ya 4. Hapa kuna andiko ambalo watu lazima waweze kulizingatia kwenye swali la kunong'ona na kusema maneno ambayo hasikilikane. Hii ni kauli ya shetani, na hao wanadai kuwa mitume wa Yesu walipata Roho Mtakatifu walizungumza lugha ambayo ilikuwa ni lugha geni. Sikiliza, leo utashangaa, kumbe hata mitume wa Yesu walipozungumza walizungumza lugha ambayo inaeleweka. Leo utaelewa hili. Sikiliza, soma hii kwanza.
Bali yeye ahutubuye
Yeye anayehutubu
aseme na watu maneno ya kuwajenga
Sikiliza, unapohutubu mbele za watu, sema nao maneno ambayo yatawajenga. Kwa hiyo ukizungumza lugha ambayo haieleweki, unawajenga nini? Twende
na kuwafariji na kuwatia moyo.
Ndiyo.
Yeye anenaye kwa lugha
Sasa yeye anayenena kwa lugha
hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Basi ukihutubu kama mimi hapo unafanyaje? Unajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mupate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu
Ndiyo. Sasa yule anayehutubu kama mimi hapa ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe kumeelezwa kuna watu ambao wanaweza kunena kwa lugha.
Amen.
Sasa lugha hii je, inaeleweka au haieleweki? Kwa sababu gani? Lugha hii chimbuko ni wakati wale wana wa kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya pili, soma aya yake ya kwanza na ushuke taratibu pale.
Naam.
Matendo ya Mitume sura ya pili anzia aya ya 5.
Aya yake ni ya 5.
Aya Matendo ya Mitume sura ya pili aya yake ni ya 5 mpaka ya 8. Sikiliza, wale mitume wa Yesu walipoanza kusema kwa lugha, mambo yalikuwaje?
Na walipokuwako Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ehe. Ndio. Ehe. Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ehe. Ndio. Kumbe wote waliokuwa pale, mitume walipokuwa wakisema kwa lugha, kila yeyote aliyekuwa pale alisikia mitume wakizungumza kwa lugha yake mwenyewe. Ehe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Wote wakashangaa wakiambiana nini? Tazama, tazama hawa wote wanaozungumza hapa, je, wote si wa Galilaya? Mbona hawa mitume ni watu wa Galilaya?
Imekuwaje basi
Imekuwaje hawa watu wa Galilaya?
sisi kusikiliza kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Sasa imekuwaje kwamba sisi sote tuwasikilize kwa lugha yetu tuliozaliwa nayo? Sikiliza, mfano mimi ni Mnande, huyu anazungumza Kiingereza. Yule Mwingereza anapozungumza katika Kiingereza chake, mimi namuelewa katika Kinande. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza, teremsha bwino.
Inasema Waarpadi,
Ehe. Sikiliza, haya ndiyo makabila sasa yaliyokuwepo ambao mitume walipokuwa wakizungumza. Sasa hawa waliokuwa pale, watu wa kila kabila wakasikiliza mitume katika lugha yao ya kizalikio. Wanasema kulikuwa nani?
Waarpadi, Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene,
Warpati, Wamedi, wale wote wale Wayahudi wali Sikiliza, ndio kumbe na Waafrika walikuwa pale,
na wageni watokao Rumi,
na wale wageni kutoka Rumi walikuwa pale, na Wayahudi walikuwepo,
Wayahudi na waongofu wa Krete na Waarabu,
na Waarabu walikuwepo pale.
tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitume walipozungumza kwa lugha geni, walizungumza kwa lugha, ila wale kabila zote ambazo zimewakilishwa pale, kila mmoja alikuwa akisikia kwa nini? Kwa lugha yake. Kwa hiyo zingatia, leo utawakuta wamepanda mimbarani na kuanza kuzungumza lugha ambazo hazitaeleweka. Ole kwenu. Kimeeleweka? Tayari. Kwa hiyo wanadai kuwa wamepatwa na Roho Mtakatifu, kumbe ni Roho mtakanini? Mtakafusho. Sikiliza kwanza, na Roho Mtakatifu mwenyewe siye Roho Mtakatifu. Kwa nini hawajapata Roho Mtakatifu? Kwa nini? Ukasoma Biblia, kuna shurti ya kupata Roho Mtakatifu, na wale watu hawezi wakampata. Sikiliza, mpaka wafanye jambo hili. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 aya 15. Sikiliza hii
Yohana 14 inasema, mkinipenda
15 inasemaje? Yesu anasema mkinipenda mutazishika amri zangu.
mtazishika amri zangu,
Baada kuwa mmezishika amri zake Yesu Kristo, ndipo atafanyaje?
nami nitamwomba Baba,
Nami Yesu nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
na huyo Baba atawapa msaidizi mwingine.
ili akae nanyi hata hata milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe shurti ya kupokea Roho Mtakatifu ni kutii amri za Mungu. Sasa wewe utapokeaje Roho Mtakatifu huku unakosekana nini?
Amri za Mungu.
Ole sana. Nena kipengele cha tatu, Wakorintho wa kwanza 14:32.
14:32 kwa wale wanaoandika.
Sikiliza dalili ya tatu, utamtambuaje nabii wa kweli? Kumbe nabii wa kweli atazishika amri za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Pili, jambo ndilo hili,
Na roho za manabii
na roho za manabii.
huwatii manabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo akasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Ni kwamba nabii yeyote atakapotokea Lazima aweze kumshuhudia nabii mwingine. Kama nabii Isaya alisema nabii Ezekieli atakapokuja asimpinge, maana nabii Ezekieli akimpinga Isaya, huyu ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isaya atakapotoa na unabii, Musa asimpinge. Kwa hiyo manabii desturi wao wanashuhudiana na kujazana, wala hakuna kipi ambacho nabii huyu atakuja nacho na kumpinga nabii mwingine. Kwa hiyo nikutangazie jioni ya leo kwamba kama umemkutana nabii akakwambia maneno ambayo yatapingana na manabii wengine wote wa Biblia, huyu si nabii wa nani?
Wa Mungu.
Si nabii wa Mungu. Natoa mfano tu. Mimi desturi sina upendeleo, lakini nabii nachunguza sana manabii. Kuna huyu nabii ambaye alisema kwamba Kristo atarejea mwaka wa 1977. Kristo hakurejea. Huyu ni nabii wa kweli?
Hapana.
Mwingine akasema mwaka wa 1914, huyu ni Charles Taze Russell ambaye alianzisha kanisa la Mashahidi wa Yehova. Akasema mwaka wa 1914 Kristo atarejea. Je, alirejea?
Hapana.
Nabii wa uongo. Nilisikiliza watu wanapozungumzia hapa dada White, ukipata tu mahali ambapo alitoa unabii ukashindwa kutimilika, leta hapa, atakuwa si nabii wa Mungu. Lakini kama alizungumza kile ambacho kilitimilika, ni nabii wa Mungu nakutolea. Mnajua ile destruction ya Pentagon, wangapi wanajua Pentagon? Pentagon ni nyumba ya mashuhuri, ilikuwa parmi les sept merveilles ambayo ilikuwa kule Marekani, nyumba kubwa. Huyu alitoa unabii na kuonyesha kwamba itabomolewa na yule atakayebomolewa atakimbia, na itakabomolewa namna vile ilivyobomolewa. Alitoa detail akasema ni moto utakakuja na kupiga. Alisema king'ora cha moto. Unabii ulitimilika haukutimilika?
Ulitimilika.
Na ulipotimilika, jumuiya ya Marekani yote wakasema kumbe hao wa Sabato wana watu wa maana sana, wakatamani wamfanye comme martyr, comme hero en Amerika. Kanisa la Wasabato walikataa, wakasema huyu ni mtu wa dini, huyu ni mjumbe wa Mungu, hatuwezi kuruhusu kwamba mchukue kama hero, maana sisi na serikali, mtu pekee anaweza kuwa mtu ndani ya serikali. Kama kanisa hatuchangamani na serikali kama kanisa, lakini mtu katika kanisa anaweza kuchangamana na serikali bila tatizo na haina shida. Kwa hiyo wakakataa. Na wadokeza tu ni mfano, lakini sikiliza, Biblia inasema na roho ya manabii hutii nani? Hutii manabii. Ngoja nikwambie katika jioni ya leo kwamba ikiwa una nabii ambaye amebashiri na kutoa unabii na akasema jambo ambalo limekuwa tofauti na manabii wengine wote ambao wamewahi kutokea, huyu si nabii wa Mungu. Umemkuta shetani hadharani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, namalizia. Nasoma kitabu kile cha Ezekieli na sitaki kwenda mbali sana katika manabii. Kuna siku utazungumzia kanisa la kweli, nitaenda sasa kwa undani vizuri sana, maana sitaki kugusa vipengele vingine ili kwamba nisiwamalizie muda jioni ya leo, maana masomo yako mbele, masomo ambayo ni mazuri kuliko hii, na utashangaa mpaka hila za shetani zote tuzionyeshe leo. Na shetani namna vile anavyotumikisha watu, anawaibisha, mtashangaa. Kuna siri ambazo nitawaambia hapo mbeleni, na iweni makini sana. 12:2-1 mpaka 3. Sikiliza andiko la mwisho kwa ajili yako jioni ya leo.
Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, umekaa kati ya nyumba iliyoasi,
Inasemaje? Inasemaje? Mwanadamu, mwanadamu, mmekaa katika nyumba iliyoasi.
watu ambao wana macho ya kuona
Sasa hawa watu wana macho ya kuona ila hawaoni.
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
Watu wana masikio ya kusikia ila tatizo hawasikii.
ila hawasikii.
Mara hubiri linapotolewa kuliko kufuata wanakasirika.
Kuliko kufuata. Wengine wanapinga, wengine wanageuza masikio yao. Ehe.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi. Weka nukta. Leo hawa manabii, Biblia inaposomwa wanafanya tofauti na kile ambacho kimeandikwa, wananong'ona, wanapiga kelele, hata kwenye maombi yenyewe unashangaa. Nipatie kile kitabu kile cha Mathayo 6:7.
6:7
6:7, halafu nimalizie hapa, nirudi hapo.
Inasema hivi 6:7 ni kitabu cha Mathayo, wale wanaoandika maandiko matakatifu, inakuja ikisema ya kwamba nanyi mkiwa katika kusali
Inasemaje? Ehe. Nanyi mkiwa katika kusali.
msipayuke payuke
Sasa hao wanapayuka payuka. Ehe.
kama watu wa mataifa,
Shetani anapopanda kwenye jukwaa anapayuka payuka katika maombi, yani kelele kabisa. Ehe.
maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Unasikiliza, wao wanadhani kwamba kwa sababu wanapayuka payuka watasikiliwa, Mungu atawasikia kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Basi msifanane na hao.
Ehe, sikiliza, hata weka nukta hapo msomaji.
Naam.
Turudi kwenye Ezekieli, natoa mwito. Biblia inasema wana masikio lakini hawafanyeje?
Hawasikii.
Ehe. Alafu basi mwanadamu.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho,
Sasa leo lazima ufunge vyombo vyako kwa uhamisho.
ukahame wakati wa mchana
Sasa Biblia inasema kama umekaa katika nyumba hiyo iliyoasi, funga vitu vyako ukahame wakati wa mchana, tena uhame mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa
Sasa utahama pale walipo mpaka wapi? Mpaka mahali pengine.
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Ndiyo. Ehe. Labda watafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama umesikiliza somo hili na upendi kunaswa katika mtego wa shetani kwenye jukwaa, simama pale kwa miguu yako pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana dada, barikiwa sana kaka, mbarikiwe sana. Siku ya Sabato tunao ubatizo kabisa, na jioni ya leo ukapenda upokee ombi kwa ajili ya ubatizo ambao utakuwa siku ya Sabato, na unasema jioni ya leo napenda nipate maombi special, nakata hatua ya ubatizo na leo nipokee maombi kwa ajili ya huu ubatizo. Njoo kwa Yesu. Kwa muda huu mzee anapokuja hapa mbele tutakupokea na utapokea hilo ombi. Karibu sana, karibu sana. Nani anasema siku ya batizo, siku ya Sabato lazima nibatizwe, na kwa ajili ya ubatizo huu nataka maombi jioni ya leo kwa ajili ya huu ubatizo, ili Mungu aniepushe vile vishawishi vyote vya uchawi ambavyo vinatokana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana dada, karibu sana mwingine nakuja pia. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Jioni ya leo ukasema leo napenda maombi special kwa ajili ya ubatizo. Karibu sana. Siku ya Sabato kuna ubatizo kwa ajili yako, na huu ubatizo ni mjini wote wa Goma. Sikiliza hawa ambao wanaitoa kwa Yesu. Tunaenda. Karibu sana dada, barikiwa milele zote. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunaenda kutoa ombi maalum kwa ajili ya hawa watu. Mungu awaepushe na vishawishi vyote ambavyo vinatokana. Karibu sana dada, barikiwa sana, ambavyo vinatokana na mwovu shetani. Unajua Biblia inasema mbingu ina furaha kubwa mtu mmoja anapojitoa kwa Bwana Yesu. Lakini tazama, wamekuwa zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, wamezidi. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine anatamani jioni ya leo tutoe ombi kwa ajili ya ubatizo? Hawa mara moja siku ya Sabato wanabatizwa, wamekubali na majina yanaenda kuandikwa kwamba wanakubali kwamba Kristo mwenyewe aweze kutawala maisha yao milele zote. Na kama kuna kitu ambacho ni ngumu, ni kigumu sana, ni kukamata decision ya ubatizo. Maana hii ni decision ya niko, Wafaransa wanasema c'est une décision historique dans votre vie.
Wakati huu ni wakati ambapo shetani hafurahishwi. Huyu shetani hafurahishwi, na huyu shetani ambaye amepanda kwenye jukwaa anaweza hata kuwashawishi, lakini leo tumuombe Mungu awape ushindi katika jina la Yesu, amen. Tunatoa ombi, sipendi kwenda mbali sana katika mwito. Najua na wengine watajitoa siku baada ya siku, najua ninaamini hili, na Mungu atubariki. Mzee kwa ombi, karibu sana.
Asante sana. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tazama wana wako wamejitoa ili wazaliwe upya. Bwana, uwajalie siku ambazo ziko mbele zao, watakapozaliwa Bwana wageuze wawe wapya Bwana. Wengine wamebaki katika mikutano kwa kuwa shetani amewafunga, ila tunakemea shetani kwa jina la Yesu ili kamba hizi zifunguliwe. Zitakapofunguliwa, yule ama huyu watakapokuja utalisifu jina lako Bwana. Uwe nasi katika jioni ya leo, tunaomba na kuamini yote yatendeke sawa sana kutaka kwako kupitia jina la Yesu, amena.
Mada ya kesho inasema majina haya yachukuliwe vizuri kabisa na yaweke kwenye orodha ya wengine. Mada ya kesho inasema hivi, inasema namna ya kuhiarisha majeshi yako. Leo maisha ya binadamu kama una nguvu ni 70 au 80, Biblia inasema, lakini unaweza kuyachukua yakawa marefu zaidi. Mada ya kesho inasema unawezaje kurefusha maisha yako yawe marefu kuliko yale ambayo ungeliweza kuishi. Kesho karibu sana katika majira, katika masomo haya jioni, na Mungu awape nguvu katika jina la Yesu. Wangapi watakuwepo? Karibu sana. Wangapi watakuwepo? Karibu sana, karibu sana, na Mungu awalinde na waepushe na vishawishi vyote vya usiku katika jina la Yesu, amina.
Amina. Asante sana tunapomshukuru mwalimu kwa somo hili la kipekee, na ninapowashukuru ni nyote ambao mmeendelea kufuatilia mikutano hii mikuu ya Injili. Nipende tu niweze kumwalika huyu dada, tulimwahidi kitabu na tayari kitabu chake kimefika. Tunakuwa hapa na kitabu cha Kifaransa. Yule dada, karibia karibia kabisa ili uweze kuchukua kitabu chako ambacho tulichokuahidi. Karibu sana. Ni kitabu cha Kifaransa ambacho kinachoitwa Le Grand Espoir. Naamini kwamba kitakubariki. Asante sana, usome kitabu hicho na utaendelea kubarikiwa na Bwana. Pamoja na hii, acha niwashukuru wale wote ambao waliotufuata kwenye mitandao ya kijamii. Leo utashangaa tumefuatwa katika dunia mzima, dunia mzima watu wametufuata. Pale Afrika tumekuwa na watu 35 ambao wametufuata, nchi 35 katika Afrika. Na pale Ulaya, nchi za Ulaya tumekuwa tukifuatwa na nchi 10. Pale Marekani ni nchi 8 ambazo zimetufuata leo, na pale Asia ni nchi 4 ambazo zimekuwa zikifuata mikutano hii. Acha nikwambie, mahubiri haya ni ya kimataifa, ni ya ulimwenguni pote. Kwa hivyo usikubali kupoteza nafasi hii. Wewe endelea kufuatilia mafundisho haya na utabarikiwa. Najua kwamba unakuwa na maswali. Maswali zako usisite kuuliza maswali zako. Kama unataka kuzungumza nasi, njoo na nasi, tuko hapa, hatuondoki. Tutatoka hapa hadi kimeeleweka. Lazima watu wa Mungu waujue ukweli wote. Hivi kama huna muda, unaandika karatasi na unatuachia karatasi yenyewe ili kesho tushughulikie maswali yale, na ninaamini ya kwamba sote tutabarikiwa. Tunapohitimisha programu ya jioni hii, tusimame sote mahali tulipo na tuweze kutoa ombi la mibaraka ili tuweze kutawanyika. Tusimame tafadhali, tusimame tuombe. Baba Mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunalishukuru jina lako kwa umeendelea kuwa pamoja nasi. Maneno yako yameendelea kupenya katika mioyo yetu. Kwa hivyo endelea kubariki wana wako hawa wote ambao wanaoendelea kujitoa kwako, Roho wako aendelee kuwanongonezea. Kumekuwa na wengine ambao wako kwenye safari ya kukata maamuzi, basi Roho wako mwenyewe aweze kuwa kiongozi, awasaidie ili waendelee kujua wewe peke yako. Tunaomba hivi ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Matangazo mengine tunamtolea mzee wa kanisa, karibu.
Asante, tunashukuru kwa ujio wenu, tunashukuru kwa uvumilivu wenu. Mungu awabariki.